Sema pale mbele ni kwamba kanisa la Bwana Yesu Kristo lilizaliwa kutoka nyikani tangu mwanzo. Tuna habari nyingi katika Biblia ambazo zimenukuliwa kutoka kwenye kitabu hicho cha Walawi, mlango ule wa 26 kuanzia mstari wa 14 kwenda mpaka 44. Ninazungumzia juu ya nyakati mbalimbali watu wa Mungu ambao ilikuwa ni kanisa la kwanza Israel walikuwa wanajikuta katika nyika. Tunaambiwa mara kwa mara walipotenda dhambi, walipoenda kando, waliposahau, walipokengeuka, mara nyingi Mungu aliwatumia mataifa ambao ni makafiri wakawanyanyasa na kuwatesa kwa njia ya kurudisha wakapate kutambua kosa lao. Na wakati watu walipotambua kosa lao, Mungu mwenyewe aliwahurumia na akawaletea mkombozi. Na kwa hivyo katika maandiko mbalimbali neno la Mungu linazungumzia ya kwamba Mungu aliwarudi watu wake, na kisha watu wake walipomkumbuka, hususan kwenye hicho kitabu cha Walawi mlango wa 26 kuanzia mstari ule wa 40, 41 hadi 44, inasema watakapogeuka na kutubu na kusafisha nyoyo zao ambao hazijatahiriwa, basi mimi Mungu nitawasikia na kukumbuka maagano yangu kati ya baba zao tulioagana kuwapeleka katika nchi ya ahadi, na nitawasafisha na kuwasamehe. Mara nyingi kanisa tunapotea kwa sababu hatujui ya kwamba Mungu anahusika sana na maisha yetu. Mungu anajihusisha sana na sisi, ndipo tukapate kuiponya dunia. Katika kitabu cha Warumi inasema kwamba viumbe wote wanatutegemea sisi wana wa Mungu kufunuliwa. Wakati kanisa litakapokuwa sawa mbele za Mungu, dunia nzima itapumzika. Wakati wowote kanisa ambao ndio wana wa Mungu watakapokuwa hawako sawa mbele za Mungu, dunia nzima itateketea, itaumia. Na kwa hivyo ndipo tukapate kupata maraisi, tukapate viongozi wenye heshima, tukapate wananchi wanaomcha Mungu, tukapate taifa ambalo lina kila kitu. Ni lazima wanaohusika ambao ni kanisa likapate kuwa sawasawa mbele za macho ya Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo tunajua kwamba mengi yanayotutendekea kama leo tulivyosema katika hicho kitabu cha Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 9 ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya ulimwengu. Haya mambo yalikuweko tangu zamani na haya mambo yapo yanafanya kurudiwa, ya kwamba ndio walipokosa wale ambao walikuwa wamekabidhiwa jukumu la kufanya ulimwengu kumjua Mwenyezi Mungu, walipokosa mara kwa mara, Mungu aliweza kuwahukumu, Mungu aliweza kuwaweka katika hali ya dhiki mpaka walipogundua kosa lao na wakamgeukia Mungu. Na kwa hivyo kanisa, mimi ningelisema hivi ya kwamba wakati huu ni kama wakati wa nabii Yeremia. Wakati wa nabii Yeremia, taifa la Israeli lilikuwa limekengeuka na likawa limeingiwa na mambo mengi maovu sana ambayo ilifanya taifa nzima kuoza mbele za Mungu. Na kwa sababu walikuwa hawawezi kuonyeka kupitia kwa manabii, kila ulipoinua nabii walimuua, kila ulipoleta mtu wa kuwakosoa walimpuuza, walifanya kila uovu. Ndipo Mungu akamuinua mtumishi wake Yeremia. Na wakati Yeremia alipokuja, japo alikuwa mtoto mdogo, Mungu alimwahidi kwamba asiwaogope, kwa maana atawalinda, atamlinda na atamtetea. Lakini yeye haikutosha, mara kwa mara alijikuta ametupwa kwenye shimo la futi 90 lenye matope ya rojorojo. Na huko alifanya kuokolewa na watu wakiwa katika hali ya kufa kwa sababu ya taifa ambalo limekengeuka na kumwacha Mwenyezi Mungu. Alipitia hali ngumu sana ya kuweza kusaidia hili kanisa, hili taifa likapate kujitambua. Lakini hata hivyo alipata matatizo mengi, na hatima yao ni kwamba hii taifa lilienda utumwani katika mataifa mawili. Taifa la kwanza ilikuwa ni Uyunani ambao ni Babylon, na taifa la pili ilikuwa ni Ashur ambao ni Syria. Waliweza kwenda huko na wakaweza kupata dhiki na wakati mgumu. Na walipotambua kosa lao, Bible inasema baada ya miaka 70 walipotambua kosa lao, Mungu aliweza kumtuma mfalme ambao alikuwa anaitwa Xerxes. Na Xerxes alipozungumziwa na Mungu, ama kwa jina lingine anaitwa Cyrus, alipozungumziwa na Mungu aliambiwa watu warudi nyumbani wakamjengee Mungu hekalu lake. Na kwa sababu hiyo ndipo watu wakaweza kurudi, na wengi walikuwa Wamezeeka baada ya miaka 70 ndipo waliweza kujifunza kitu. Na kwa hivyo ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba mambo yanayotendeka ni kwa sababu ya kanisa. Mungu anataka kuamsha kanisa lake ulimwengu mzima, maana haiko Kenya peke yake, haimo katika Afrika peke yake, haimo katika bara moja, imo katika bara zote za ulimwengu, imo katika Marekani, imo katika Asia, imo katika Afrika, imo katika Australia, imo kila mahali. Watu wanakimbia, wanalia kwa sababu ya mambo ambayo yameshika ulimwengu hata sasa. Na kwa hivyo ninaamini kwamba ni wakati wetu sisi wana wa Mungu, ni wakati wetu sisi kanisa, ni wakati wetu sisi ambao tumeahidiwa uzima wa milele, ni wakati wetu ambao tumeitwa makuhani wakuu wa Mungu, tukapate kugairi na kugeuka, na tukimgeukia Mungu na kumlilia kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, tukimlilia Mungu hususan kwa ajili ya taifa nzima na kwa ajili ya dunia nzima, tutaweza kupona. Tunaona mifano kadha wa kadha katika Biblia inayosemwa pale katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume. Wakati Yesu alipopaa kwenda mbinguni, wanafunzi waliweza kurudi Yerusalemu na wakaenda katika chumba cha juu, na Bible inasema kwamba hao walitumia muda wao mwingi kufanya mambo matatu muhimu sana. Hususan jambo moja lilikuwa likubwa sana. Katika Kiingereza inasema they spent their time up in the upper room praying aloud and calling upon the name of the Lord. Wakati wowote kanisa linapojikuta katika jangwa, tabia moja ambayo linapaswa kujiingiza kama kweli limegundua kitu kinachotendeka kinaweza kugeuzwa na Mungu ni kumlilia Mungu. Huu ni wakati mzuri sana wetu sisi, kila mtu nyumbani kwake akapate kuinua madhabahu ya kumlilia Mungu, akaweze kutafuta Mungu kwa machozi, akaweze kufundisha watu wake, watoto, kama ni mume afundishe mke wake na wafanyikazi anaokaa nao jinsi ya kumlilia Mungu. Wanapokuwa na wakati ambao umewekwa wa kumlilia Mungu kwa ajili ya nyakati hizi zinapoendelea, bila shaka kuna kitu kipya ambao kitatendeka na utaona Mungu akiingia kwa haraka, kwa sababu wakati wote Mungu alisikiza kilio cha watu wake. Hata wakati Mungu akimuita Musa, watu wakiwa wamepelekwa Misri, wamekaa huko miaka 410. Biblia inasema kwenye mlango wa pili kwenye kitabu cha Kutoka, Biblia inasema kwamba Mungu alisema, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli na nimeshuka kuja kuwaokoa. Kwa hivyo Mungu yuko tayari kuja kutuokoa, lakini anataka kilio cha watu wake, anataka kilio cha kanisa. Hajali kilio cha dunia, maana wale wao ni watoto wa dunia, ni watoto ambao wameamua kumfuata shetani, ni watoto ambao hawajajitoa kumwelewa Mungu. Lakini sisi kwetu ni kusudi kuu letu la Mungu tukapate kumgeukia kwa kumlilia sana. Na tukishamlilia Mungu, bila shaka Mungu ataponya haya magonjwa na si kitu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa vyote. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 anasema kwamba ni kitu gani ambao kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Anasema nimegundua sio urefu wala uchini wala upana wala ukuu wala wenye mamlaka wasio na mamlaka wanaweza kututenga. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kutuokoa. Katika mstari wa 30, 32 na 33 anasema kwamba kwa sababu hiyo we are more than conquerors, sisi ni zaidi ya washindi katika yeye atupatiaye nguvu. Kwa hivyo tunaamini kwamba Kristo hakuna kitu kinaweza kumshinda kupitia sisi. Sisi ni washindi kupitia Kristo. Tunaweza kuambia huo ugonjwa ukome leo na usiwahi kuona siku nyingine. Tunaweza kuambia hali yoyote katika ulimwengu huu, kama vile mtumishi wa Mungu Joshua aliposimama na akasema, Mungu, hii jua lisitue kabla sijamaliza hii vita. Na kwa sababu ya neno lake jua lilisimama mahali pamoja kwa masaa 6 apigane. Kwa hivyo sisi kama mtumishi wa Mungu Joshua anaweza kusimamisha jua, kama mtumishi wa Mungu anaweza kupiga bahari ikasimama, kama mtumishi wa Mungu Joshua aliweza kupiga mto wa Yordani na ukatawanyika watu wakavuka, kama mtumishi wa Mungu Elijah aliweza kupiga huo mto wa Yordani na wakavuka yeye na Elisha, hivyo hivyo huyu Mungu wa kanisa anaweza kufanya makubwa tukimuomba na tukimlilia. Shida ni kwamba kanisa limeunga ulimwengu kulia, kunungunika na kuteta na kusambaza fununu ambazo hazitatusaidia. Ulimwengu utasambaza fununu kwa sababu hajui linalotendeka, lakini kanisa tunajua kwamba suluhisho tunalo, na suluhisho ni kumlilia Mungu. Na tukimlilia Mungu kwa ukweli, hakika hii magonjwa, hii matatizo, hii dhiki ambazo zinaukumba ulimwengu zitaondolewa, na hapo dunia itaweza kumtambua Mungu ambao tunamwabudu na itakuja kwake. Na nafasi ya pili ni kwamba Mungu ametupatia nafasi kubwa ya kuweza kuhubiri Injili. Kwa mfano, siku 3 zilizopita kumetangazwa katika nchi, taifa la Ukraine, Ambao ni mojawapo ya mataifa ambayo yalipinga Ukristo na hayataki mtu yoyote kuhubiri, hayataki kusikia neno la Mungu, hayataki mambo ya kanisa. Imetangaza, rais mwenyewe amesimama wazi hadharani akasema ameruhusu mtu yoyote aliye na neno la Mungu kwenda mtaa kwa mtaa akihubiri Injili. Ameruhusu mahali popote palipo na nafasi pafunguliwe makanisa. Kwa sababu ya huu ugonjwa mambo inafunguka. Nataka kuamini kwamba kama kanisa tutajua kwamba this is an opportunity na hatupaswi kuikosea hii fursa, tunapaswa kuichukua na kutia bidii. Ndipo watu wengi ambao wanamdharau Mungu, ndipo dini nyingi ambao hazimwamini Bwana Yesu Kristo, ndipo watu wengi ambao wanadhania kwamba hii dunia ni mali, wanadhania hii dunia ni utajiri, wanadhania hii dunia ni mtu kuwa na daktari wake. Sasa hivi wameshindwa. Ukienda masanduku ya kuzika watu pale kwa mlango wa hospitali, maana hakika hawawezi kuponya. Ndio wajue kwamba sio tu majina ya madaktari mazuri, sio tu madawa, sio tu uwezo na ujuzi wa masomo, bali ni Mungu wa mbinguni ambao ndiye baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivyo hii ni nafasi kanisa tumepewa kuu sana ya kuweza kuleta ufufio mkubwa katika mwili wa Yesu Kristo kabla ya siku za giza kuingia. Hii ni a wake up call, hii ni kengele imepigwa kanisani, na kila mtu ni kuamka na tuanze kufanya kazi ya hali ya juu sana, tukapate kumletea Bwana mafuno makubwa kupitia haya magonjwa, tukamletea Bwana mafuno mengi sana kupitia haya hizi dhiki ambazo zinaopata ulimwengu. Kwetu tusiuone ni ulimwengu. Kumbuka kisa kilichofanyika wakati Waisraeli walipokuwa Misri, wakati Musa ameenda kuwaita. Moja wapo ya mambo ilifanyika ni kwamba huko Gosheni kulikuwa nuru, isipokuwa Misri nzima ilikuwa ni giza. Watu walikuwa hawawezi kutembea, walilala ndani ya manyumba, walikaa wamekwama kwa sababu hawajui la kufanya. Lakini mahali palipokuwa na wenye haki, mahali palipokuwa na Waisraeli, mahali palipokuwa na wachaguliwa wa Mungu, palikuwa ni nuru na palikuwa na raha na amani starehe. Na kwa hivyo sisi kwetu tunapoona watu wa nje wakilia, tunapoona watu wakiimba wimbo wa COVID-19 kila mara kwa mara, sisi kanisa tunapaswa kuona wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Tunapaswa kukiri, japokuwa tumeambiwa tusiende makanisani, isipokuwa tumeambiwa tusiabudu, isipokuwa tumeambiwa mambo mengi ambao ni sawa kulingana na utawala wa nchi, unaona hiyo sawa. Kwa hivyo ni muhimu sana tukapate kujitia moyo na kuweka watu wetu sawa. Ningeomba mambo matatu yakapate kufanyika katika jamii zetu. Tukapate kuwa na wakati maalum wa kufunga na kuomba kwa ajili ya haya mambo na wakati huu, ndipo Mungu akaweze kutufungua macho. Ya pili, tunapaswa kufanya mpango wa kumwabudu Bwana katika sifa na utukufu. Na namba ya tatu, tunapaswa kuwa kumkumbuka Mungu katika matoleo. Maana isiwe kwamba tulimtoleanga Mungu tulipokuwa kanisani, tumeliporudi huko duniani ni kama tumemwacha Mungu. Mungu hakai kwa nyumba, bali hukaa katika mioyo ya watu wake, kama vile neno la Mungu limesema kwenye kitabu cha Wakorintho 6 ya kwamba Roho wa Mungu anatumia miili yetu kama hekalu la Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatia nguvu kila